Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, ba'd. Ndugu zangu katika iman, bado tunaendelea swala nzima la tabia nzuri na adabu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa kumtukuza na kumpatia mtume sallallahu alayhi wasallam haki yake, tawqiru ahli baitihi sallallahu alayhi wasallam, ni kuwaheshimu wa karibu wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ma'rifatu huquqihim, na vile vile kujua haki zao ama kuwapatia haki zao. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuondoleeni nyinyi umaudhi na vile vile machafu ama maovu, ahla albayt, ya ahla baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, enyi wa karibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yutahhirakum tathiran, na awasafishe kusafisha kuliko nzuri zaidi. Habari kama hizi kwa urefu zaidi utapata katika Suratul Ahzab aya 23. An Abi Humaid as-Sa'idi radiyallahu anhu, sahaba kama huyu anapokea akisema, annahum qalu ya Rasulullah, kwamba hawa walisema, e mtume Mwenyezi Mungu, kaifa nusalli alaik, ni jinsi ipi tutakusalia wewe? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Mwenyezi Mungu msalie Muhammad, wa azwajihi, na wakeze, wa dhurriyatihi, na vile vile katika kizazi chake, kama barakta ala ali Ibrahim, ulivyobariki familia ya Ibrahim, innaka Hamidul Majid, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa na vile vile mtukufu. Hasa hii as-salatu Ibrahimia imekuja katika riwayat mbalimbali na yote ni sawa. Utapata kama Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ipa ni riwaya nyingine, na ile kwamba tumezoea pia fil alamin innaka Hamidum Majid, zote zilipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na vile vile atashahud imekuja katika sura mbalimbali. Rawahu al-Bukhari, hadithi kama imepokelewa na Imam al-Bukhari. Kwa hivyo hii ni dalili kwamba wakezi Mtume sallallahu alaihi wasallam pia wanaingia katika ahlu baitihi, watu wake wa karibu. Mashia alaihim min Allah ma yastahiqun, wanaondoa wakezi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahlul bait. Ama kama si sawa hao wanachukua tu watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Fatima, wale wengine hata washughuliki nao. Fatima na Hassan na Hussein ndio hao wanawatambua kama ndio ahlul bait. Hiyo ni makosa kubwa sana. Wan Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qal, sahaba mwingine radhi Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee yeye anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, walladhi nafsi biyadi, na apa na Allah subhanahu wa ta'ala, la yubghiduna ahla albayt, hakuna yote kama tuchukulia sisi ahla albayt, ahadun yeyote, illa adkhalahu Allahu an-nar, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atamuingiza moto wa jahannam, wal iyad billah. Hadith kama hii imepokelewa na Imam Hakim na ni sahih alivyosema Sheikh wetu Albani rahimahullahu ta'ala. Swali, faman hum ahlu baiti an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni akina nani hawa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hum azwajuhu, katika daraja ya kwanza maulama wanavyosema ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qarabatuhu, na vile vile wa karibu zake. Ilivyokuja katika aya wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zetu. Kwa hivyo hao kuna daraja kubwa sana kuliko wale wengine. Naam. Wa qarabatuhu, na watu wake wa karibu, familia karibu, na hao na kina nani? Banu Hashim katika babu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Banu al-Muttalib na Banu al-Muttalib. Sikiza katika kipengele ambapo kwamba hii ni qaid ama kwamba inawekwa ili kufungia wale watu wengine nje. Mtu asije akawa ana tabia mbaya mbaya, Analawiti watu, anafanya maovu na machafu, ni mchawi, alafu anadai kama hii ni karama ama kwamba naam, kuna miujiza iko ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala khawariqul adat, mambo isikuwa ya kawaida ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawapatia mitume wake wanafanyia watu, kama Isa ibn Maryam alivyoponyesha watu. Mtu alikuwa anagonjwa balanga, ile leprosy, ngozi yake na katika katika vile, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia akamtibu mtu kama yule. Mwenye upofu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Isa ibn Maryam akafanya nini? Akaponyesha. Kwa nini? Kwa kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile mtu kama alikuwa shafariki, Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya ile muujiza kwa mkono ya Isa ibn Maryam alayhi salatu wa ala nabiyina assalam. Sasa kuna karama. Karama ni ile kitu ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile ni khawariqul adat, mambo kama si ya kawaida ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anajalia wale waja wema wake. Kuna watu kama wanaitwa mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah siku nyingine nitakuja kuelezea, na kule hospitalini nilielezea nilipokuwa naanza silsila, nilielezea mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kina nani na ni vipi mtu tafanya ili aweze kupata kile kibali cha kuwa rafiki wa karibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama kwamba mtu kama yule yeyote ama kwamba atamgusa na mabaya na maovu atajionea yeye mwenyewe. Na vile vile mtu kama yule anapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala humjibu, na anapoogopa jambo fulani Allah Subhanahu wa Ta'ala umepusha na kile kitu ambacho kwamba asiyokipenda. Kwa hivyo hapo kuna kaid ambapo kwamba imewekwa na maulama kufungia wale watu wengine ambao kama ni waovu, ambao kwamba wanadai kama hao ni wakaribu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tabia zao haziendani na uongofu alikuja nayo na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akasema nini? Almustaqimina ala dinillah, ni hawana kama na istiqama, wana msimamo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu ndiyo ni karibu Mtume, mtu kama yule haswali. Sasa mtu kama yule utasemaje? Lahum haqqun, walmukama na istiqama katika dini Allah Subhanahu wa Ta'ala na haki tajibu muraatuhu, lazima haki kama ile ilindwe, bimawaddatihim, kwa wapendo wao, wa ihtiramuhum wa tawqiruhum, na kuheshimu wao na kupatia daraja zao, bimuqtada sharia alislamia, kwa ile muktadha wa sheria ya Kiislam. Ina maana nini? Kama la nughali fihi, hatuwezi tukavuka mpaka katika kupatia haki zao ahlul baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala nujafi, wala vile vile hatutawapunguzia ama kuwafinyilia haki zao. Hadha min fatawa Sheikh Dr. Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah wa ra'ah, alipoulizwa kwamba ahlul baiti na kina nani. Sasa nikachagua hii ili nifurahisha, nikaona kama Sheikh Allah yahfadhuhu wa yumati'uhu bisihhati wal afia, ni kwamba alijaribu kukusanya yale yote ambayo kwamba yanahusiana na nini ahlul bait. Na kuna maneno mengi sana na kuna ikhtilafu kubwa sana baina wanachuoni kusema kwamba nini ahlun nabii sallallahu alaihi wasallam kina nani. Wengine wamesema kwamba ni umatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba watakuwa katika istiqama, watafuata dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuongeza wala kupunguza, watakuwa ni ahlus sunna wal jamaa. Ambao kwamba faida kubwa ambayo kwamba atakipata watu kama wale ni kwamba Muislamu yeyote ambaye kwamba atakuwa kiswali, swala yake haitakuwa kamili mpaka afanye nini? Awasalie wale waja wema ambao kwamba walifuata Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyotakikana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, wanasema hivyo na dalili pia ziko. Naam. Miongoni mwa haki kidogo tu nilivyochagua katika Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa kirimu, haqul fai'i ni haki ya nini? Alfai'u. Alfai'u ni nini? Wa huwa ma ukhidha min ghairi qitalin, ni ile Waislamu mujahiduna wanaenda pale kupambana na madui. Madui yanapoona jeshi ya Kiislamu kwa wingi wao wakaogopa, wakakimbia, wakaacha zile mali zao. Inaitwa nini? Inaitwa alfai'u. Liqaulihi ta'ala, wanasema ta'widhan lahum amma muni'uhu min as-sadaqa. Hii Allah Subhanahu wa ta'ala aliwapatia iwe replace ile sehemu ambayo kwamba aliwaharamisha katika sadaka. Ukisikia mtu ni karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni haramu kwa wewe kuchukua zaka unampatia. Yeye atachukua, ushafahamu, kwa kuwa hajui. Lakini sasa wewe utakuwa umshusha hadhi na daraja yake ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia, kwamba aliwaharamishia wasije wakala nini? Wakala sadaka. Iko siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mjukuu wake. Tende ikaanguka chini, yule mtoto akachukua akataka kula tende kama ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mdomo ule, alipomwona mjukuu wake akatoa ile tende kabisa, karibu hata anamtapisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema nini? Shubha. Anaogopea ile tende isije kama na nini? Ni sadaka.
Mtume akasema as-sadaqa awsakhu nas, hii ni uchafu wa watu ambao kwamba mtu anapotoa sadaka anajisafisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo hii si hadhi ya Ahlul Bait mtu kuchukua sadaka kuwapatia, lakini zawadi unaweza kumpatia mtu wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma afa Allahu ala rasulih, yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika yale mali ambayo kwamba min ahli alqura, ambao kwamba wale Mayahudi walikuwa Bani Nadhir, walikuwa kiishi pale Madina, walikimbia wakawacha. Falillahi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, walirasuli na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walidhil qurba na wakaribu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyatama na mayatima, wal masakini na vile vile maskini, wa bani sabil na ule msafiri ambao kwamba safari yake imekatika, ameshindwa kufika katika nini, katika safari yake, upatiwa sehemu katika alfaiu ili aweze kufanya nini, kufika katika safari yake. Suratul Hashr aya 7, ni kipande tu katika aya nimefupisha. Miongoni mwa haki za Ahlul Bait, haqul ghanima, wana haki ya ghanima. Ghanima ni nini? Ghanima ni ile mali ambayo kwamba Waislamu wanapopambana na maadui alafu wakapambana mpaka wakashinda wale nguvu, wakakimbia ama wakateka nyara, ile yote ndio nini? Alghanima. Ile ya kwanza ilikuwa nini? Wale wameona tu Waislamu wakakimbia, vita ikutokezea. Wa hiya ma ukhidha qahran min aladui fil jihadi fi sabilillah, na hii ghanima ni yale ambayo kwamba imechukuliwa kwa nguvu katika jihad, kupigana kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, liqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema wa'lamu, mkweni katika elimu na mjue, anna ma ghanimtum min shay'in, kwamba ile ghanima yote mtapata katika zile vita, fa anna lillahi khumsa, kwani khumusi yake, khumusi 1/5 yake ni ya Mwenyezi Mungu, walirasuli na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walidhil qurba na wakaribu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wale yatama na vile vile mayatima, wal masakini na vile vile maskini, wa bani sabil na vile vile ibn sabil ni yule msafiri ambaye safari yake imekatika. Suratul Anfal aya ya 41. Ndugu zangu katika imani, hii mambo kama inafanyika kama watu wanaita jihad fi sabilillah, ni ghanima gani wanaichukua kwanza? Na ile ghanima kwamba hawa wanasema kama ni ghanima wanaichukua, je, wanaganya hivi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa mtu unapigania, unataka kusimamisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe mwenyewe unavunja sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza walai, kuna bwana mmoja alikuwa akiendesha hizi magari za watalii. Nikiwa Mombasa kule nikisomesha watoto wake madrasa. Wasichana wawili nilikuwa nawapenda sana wale watoto, marafiki zangu. Sasa nilipokuja huku kusoma, sasa kuna siku nilirudi Mombasani kutembea kidogo. Sasa nikaenda kuwasalimia wale watoto, akaniambia eti ustadhi ulipata habari? Nikasema eti habari sikupata. Ah, baba yetu alienda Somalia akafariki kule. Kana mstadhi mwingine akanielezea kwamba yule bwana alienda mmoja katika misikiti akasikiza darsa, unaendesha makafiri sijui vitu gani gani. Aliambia maneno ule bwana pale pale akawacha kazi yake akapotea. Ule msichana akaniambia baba yao alitumia tu message, mimi niko katika nchi ya Kiislamu na inshallah mnisahau mimi. Habari iliyofika ni kwamba ule mzee alifariki. Sasa wale mayatima wale watoto wake wale nani atawaangalia? Naam. Sasa wallahi kuna maswali mengi ambayo kwamba yani haina haja tu haina haja because watu wanafanya vitu ambavyo kwamba wanajiita jihad fi sabilillah, ilhali kwamba hata zile ahkamu za jihad zenyewe hata labda watu hawazielewi. Naam. Sasa tulisema kwamba katika ile maana inapatikana inagawanywa mara tano, vifungu vitano, 1 2 3 4 5. Usha 1 over 5 ikiwa mara tano itatoka nini? 5 over 5 ambapo kwamba is equal to nini? To one whole number. Sasa ile 4 over 5 wanapatiwa wale mujahidun ambao kama lile kupigana kwa jina Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kama walienda katika ground ndio watapata nini? Watapata kile kiwango kikubwa katika ile mali kama inabakia. Tofauti na vile sisi tunavyofanya huku ama sheria zingine, unapata wale freedom fighters walipigana na wazungu hapa, ndio wengine hata ni wagonjwa, hata unashangaa katika Facebook unashangaa kwamba watu wanawachangia. Ushafahamu? Hao ndio mko mkuduni, watu wengine wamekuja ndio kule juu wanang'ara. Ama vitu kama kina handshake zikifanyika, unapata kama wanaofaidi ni watu wachache, na wale kama likata ground walirusha mawe, walifanya nini, waliouawa na nini, wao hawajalishi. Hapana.
Kiislamu ni kwamba yule ambaye alienda kwa ground ndiye anapata nini? Kiwango kikubwa. Kwa hivyo 4/5 yote inaenda kwa nani? Kwa wale ambao walipigana fi sabilillah. Fa innaha tuqsamu khamsata akhmasin, itagawanywa mara tano. Arba'atu akhmasin lilmujahidin, hiyo 4/5 ambayo kama ni kiwango kubwa zaidi inaenda kwa wale walienda katika ground, mujahiduna fi sabilillah. Wal khumsul baqi, na ile 1/5 iliyobakia tuksamu khamsata aqsamin, inagawanywa further fifth, ile fifth ile inagawanywa tena mara ngapi? Mara tano. Qismun lillahi wa rasulihi, qismun katika yale 1/5 tena ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Inatumika vipi sasa? Utapatia Allah sadaka, utampatia Allah ghanima. Mtume sasa mtapata ghanima vipi? Yusra fi masarifi al'ama lilmuslimin, hii itatumika katika mambo yote kwamba inahusu nini? Inahusu Waislamu, kumlipia mtu labda hospitali ya bili ya hospitali, labda kujenga msikiti, kuchimba visima, kujenga madrasa, kulipia watu madrasa fees na mfano wake. Wa qismun, na kiwango kingine ama kama 1/5 vile vile liqarabati nabii sallallahu alayhi wasallam, ni za wakaribu wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qismun, na vile vile 1/5 nyingine tena liliyatama, ni ya za mayatima. Wa qismun lilfuqarai, na vile vile kuna kiwango ambao kama ni za mafukara wal masakini, maskini. Fukara ni yule mtu ambaye kwamba hana kabisa, akipata breakfast yeye lunch hana habari kama atapata. Maisha yake tunaweza kusema kama maisha ya kubatisha, ama lugha ya leo tunaweza kusema mahasla. Wal masakin, maskini yule mtu ambaye kwamba anapata lakini ile kiwango ambacho kwamba anakipata hakimtoshei. Na kiwango kubwa saizi wa Kenya wanaweza kusema ni maskini. Naam. Wa qismun lilmusafirin, na iliyobakia ila mwisho ni ya waliosafiri, alladhina qata'at bihim as-subul, ama kwamba safari yao imekatika kwa ajili ni labda ima amefanya pickpocket kule town, pesa zake zikaibiwa, hana nyinyi, simu imeibiwa. Kuna mmoja katika rafiki zangu kwamba alhamdulillah alinielezea kitu kwamba ilitokea zamani kwamba kuna siku fulani kule imetokezea kama kuna rally fulani kule town, tear gas ikapigwa, watu wakachanganyikiwa, simu hajui iko wapi. Na alhamdulillah aliambia kwamba alipata shida, alitatazika, jazakallahu khairan. Na alhamdulillah baadaye akapata mtu kidogo akampatia tikiti akaweza kufika Kitengela, jazakallahu khairan. Tukimalizia, alihtidau bihadihi sallallahu alaihi wasallam, ni mtu kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhi Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie yeye, wa an abihi, na vile vile kwa babake, kwa juu ya babake, kwani wote wawili hao ni masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, alisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha khataba yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitoa kila khutba alikuwa akisema amma ba'du, ama baada, fa inna khaira alhadithi kitabullah, hakika maneno yaliyo bora zaidi ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni Quran tukufu. Naam. Wa khaira alhadi, ama wa khaira alhuda, ama wa khairul huda. Sasa jana niliona baadhi ya nusa utapata kwamba imeandikwa khairal hadi na zingine kama wa khairul huda, yote iko sawa. Kwani kama hii wao watafanya kama ni atifa ya kuendeleza ile sentensi ambayo kwamba ilikuwa kwa kabla yake, ataweka tu nini fatha, hakuna shida yote. Ama kama itakuwa ni maneno mapya, itakuwa ni wau alibtidaia, maneno itakuwa ni maneno mapya, hakuna shida yote. Ama sema wa khairul huda, na uongofu ulio bora zaidi huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni uongofu aliokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri, ama wa sharrul umuri, na mambo ambayo kama ni mabaya zaidi, muhdathatuha, ni yale ambayo kwamba yamezuliwa. Wa kullu bid'atin dalala, ama wa kullu bid'atin dalala, na bid'a yote vile vile ni upotofu. Rawahu Muslim, Muslim apokelea hadithi kama hii. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, Aisha radhiyallahu anha anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayeongeza chochote katika dini hii, ma laysa minhu, yale mambo kama hayapo ndani yake, fa huwa raddun, haikubaliki, yani mardudun ala sahibi, anakuwa ni yenye kurudiwa kwa yule ambaye kwamba alikuja na bid'a kama hii, wa yunsabu ilayhi wa yu'rafu bihi wa yakunu fadhihatan lahu ila yawm alqiyama, inakuwa ni fedheha kwake yeye mpaka siku ya kiyama, kwani bid'a fulani alianzisha ni mtu fulani, inakuwa ni fedheha iliyoje. Kwani dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sharia iko safi, iko safi sana kama maziwa ama kama asali, ama kwamba mtu anapojaribu kuweka chochote katika ile ina repel na inaikataa. Muttafaqun alayhi.
Wayadkhulu fi dhalika alghuluw wa tanattu fi haqqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na vile vile yanaingia katika uzushi na kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu, mtu kuvuka mpaka katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, la taturuni, msinisifu mimi zaidi, msivuke mpaka katika unisifu mimi, kama atharat an-nasara al-masih ibn Maryam, namna walivyomsifu manasara Isa ibn Maryam mpaka wakafika katika manzila ya madha uluhia, manzila ya nini, ya uwala ama ungu. Fa inma ana abdullahi wa rasulihi, hakika mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Faqulu, basi semeni, Muhammadun abdullahi wa rasuluhu, ama hadha abdullahi wa rasuluhu. Msemeni kama Muhammad ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile na mtume wake. Naam. Vile vile miongoni mwa vitu ambavyo kama watu wanavifanya wakidhania kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anazipenda na ilhali wanamkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam adabu, alihtifalu maulid nabawi, watu kufanya maulidi, zama minhum annahum yusalluna alayhi, hawa wanadai kama wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ilhali kama wanamkosea adabu, wanafanya kitu ambacho kama hakukifanya yeye mwenyewe wala masahaba zake wala karne nne bora, hakuna yote alifanya kitendo kama kile, watu kusanyika kupiga piga miziki, kucheza cheza, na vile vile watu wanafanya mambo mengi katika Maulid Nabawi ambapo kwamba si mahali pake mimi kuyataja. Siku ya Kiyama kutakuwa na misukosuko ya hali ya juu, ambapo kwamba miongoni mwa vitu Mtume sasa aliyataja ni kwamba kutakuwa na kiu ya hali ya juu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamkirimu na al-haud. Al-haud ni kidimbi cha maji ambapo kwamba wasifu wake ni kwamba maji kama ile ni safi, nyeupe kuliko maziwa, na vile vile ni tamu kushinda asali, na ni baridi kuliko theluji, na yeyote atakunywa katika kidimbi kama kile hatawahi kupata kiu milele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio atakuwa amesimama pale, anapatia, anawasafu nani? Anasafu umati wake. Ataona, atashtuka akiangalia kule kando, anaona kama malaika wanazuilia baadhi ya watu, wanajaribu kwenda pale ilo pate ile maji, na malaika wanawazuilia, wanazuilia watu kama wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema ummati ummati, umati wangu umati wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambiwa fa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, e Muhammad, haujui ni kitu kipi ambapo kwamba hawa watu walizua baada ya kuondoka kule ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia kama kuna watu walimkosea adabu, atakasirika na atasema kama suhqan suhqan, yani na wakwende mbali na wapotele mbali, liman ghayyara wa badal, na yule ambaye kwamba aliyo ghairi suna yangu na vile vile akabadili mwenendo wangu na mwenendo wake yeye mwenyewe ambaye kwamba nafsi yake inayotajia. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khairan. Na kwa hayo machache insha Allah, siku nyingine Allah tukamba bado kuna umri tutakuja kuangalia mtu kuwa na adabu na kuwa na tukufu ni vipi. Kwa hivyo mashara al-ikhwa wal akhawat, ni kwamba mtu anaposikia kitu ambacho kwamba ima amekizoea kukifanya, ni mtu tu ajaribu tu kiasi kama anakiweza kukifuata yale kama iliyo sawa. Ndio sababu mara mingi darasa inakuwa ndefu kwa ajili tunajitahidi kutaja dalili, na mtu asije akasema kama dini mpya. Hakuna dini mpya kuliko dini ambayo kama alikuja na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ni watu mambo kama haya ndio huwa hawafuatilii. Nakumbuka wakati Sheikh na Sheikh Ahmad Aljazairi, hii masala ya Eid watu kuswali katika kule viwanjani, nadhani miaka ya zamani ilikuwa hakuna, watu walikuwa kiswali katika misikiti. Sheikh Jazairi alipokuja akaanza watu kwenda kuswali kule viwanjani. Watu walipinga, wale kuna watu walipinga, mimi nakumbuka. Nadhani 203 204. Kuna watu walipinga kabisa, akasema kuna Mwarabu amekuja dini mpya hapa. Wallahi mtu anapinga mambo ambayo kama hadithi katika Sahih Bukhari iko. Sasa wallahi alhamdu wal minna, ilianza na watu wachache na alhamdulillah imeenea mpaka siku hizi wenye bid'a pia vile vile pia wakawa wanatoka pia kusali kule viwanjani, mpaka siku hizi watu wanashangaa na watu ambao siku ya Eid wanaswali kwenye misikiti. Jazakallahu khairal jazaa. Na kabla yake yeye Sheikh wetu Albani Allah yarhamuhu rahmatan wasi'a ndiye alipata ile kwamba wacha huyu Sheikh Albani alipata ile mazito zaidi. Yeye alikuwa anaishi kule Syria, na Syria ni mji wa Kiislamu, Waislamu kule wako wengi, si kama hapa. Wallahi Sheikh Albani alivyotaja hadithi hiyo, kulikuwa na thaura ya hali ya juu. Bali wanasema kwamba wale watu ambao swali Sheikh Albani kule kiwanjani walimfuata, waliposikiza maana ya Sheikh na akasema Sheikh kazi kutupoteza, only 18 people, watu 18, 18 ndio walienda kwa Sheikh Albani wakaswali viwanjani.
Kwa hivyo rahmatullahi alayhi kwamba alisubiri na suna kama hii kila watu wanaposwali ulimwengu mzima uwanjani kule vile, thawabu zimshukie Sheikh wetu Albani, Allah yarhamuhu rahmatan wasi'a. Leo tumerefusha sana